Mwana Has_Billion, unapoambiwa mapenzi ni upofu, basi tambua hivyo tu, kwa sababu Harmonize sasa hivi kwa Kajala hakohoi na haoni vile vile. Harmonize ametunga wimbo maalum kwa ajili ya Kajala. Ikumbukwe alishawahi kuimba pia wimbo maalum kwa ajili ya Kajala. Mtaje, moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri. But this time around, kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ameshare na sisi ni kwa namna gani ambavyo binafsi yeye humwelezi lolote kuhusiana na Kajala. Ameandika ujumbe maalumu pia ambao huu inabidi umwendee moja kwa moja Kajala, na wacha ni usome kwa ajili yako. Lakini kabla sijafanya hivyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea hapa HB TV na bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha wacha tufanye hivi ili twende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion Harmonize ameandika ujumbe ambao naomba ni usome straight moja kwa moja utambue kile ambacho kimeandikwa kama sehemu mojawapo ya mapenzi ya dhati ambayo anayaeleza kwa mrembo dada bidada Kajala. Ameandika, ikiwa sauti na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza shiriki kurejesha furaha na amani ndani yangu, basi angalau kuelezea kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki. Nina sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaziongea tatu tu zinazonifanya nikutazame kama mwanamke wa maisha yangu. Sababu ya kwanza, kama ukinisamehe, lakini pia tukalipita jambo hili, hakika hakuna ulitakalo tutashindwa kulimaliza. Ukiachilia mbali kuwa mfano wa kuigwa, tena kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana watatu hana nafasi. Mapenzi ni ya wawili pamoja na mingi ya aina hiyo. Namba 2, kama hukuwahi kwenda kwenye media na kueleza chochote tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako yangewezaje kuniua kipaji changu pamoja na ndoto zangu, basi ungekaa chini na kueleza kiundani. Bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai, na kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini. Ila kwa kuwa una hofu ya Mungu, ulinihurumia na ukalia peke yako, ukamkabidhi Mwenyezi Mungu, na bila shaka ukaniombea nifanikiwe zaidi, na ndiyo maana ninaendelea tena kwa kasi kubwa. Niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Sababu ya tatu, hata kama mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kukuomba msamaha kwa staili niliyotumia kwa kuweka bango, nikilia na nimelia na mengi, basi imekaa kiujana sana. Huenda ungeweza kuja hapa mtandaoni na kuandika chochote ambapo bila shaka kingenifanya nionekane sijielewi. Mfano, ungesema tu niache kukuzungumzia, una mahusiano yako na bango nishushe, basi ningefanya hivyo, ningeridhika na kuchekwa mna. Nadhani namaanisha mno, ila bado ungejinyamazia zako kimya. Hii hapa inanipa kila sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa maisha yangu, na najua unahitaji muda wa kufanya maamuzi haya magumu, ingawa yapata miezi kuelekea wiki mbili hivi. Ni kili cha mwisho tu naweza kukufanyia, usisahau sauti na kipaji ndo vinafanya niitwe Harmonize. Aliyesimama na kuomba msamaha hadharani, na ndiye mtoto wa kimaskini aliyejichanga kwa kidogo chake ambacho huenda wengi wanakihitaji ili kukuona wewe Frida.
Kutokana na upendo na huruma yako, na hii leo nipo hapa kukuelezea kwa mapana zaidi kupitia kipaji changu na sauti yangu. Mwana Has_Billion, ujumbe mzito ambao naamini Kajala atakapousoma ni lazima utingishe kidogo yale magumu ambayo huenda anayaweka kutorudiana na Harmonize, lakini pia nina imani ya kwamba ni lazima kama mwanamke kidogo atatikiswa na kile ambacho Harmonize atakuwa amekiandika, iwapo kama kweli bado ana upendo kwa Konde, lakini kama amesha move on, kama tunavyosema mwanamke akiamua kuchukia anachukia kweli, ama mwanamke akiamua ku move on basi ana move on kweli kweli. Yangu ni hayo, na kazi yangu ni kuendelea kusogeza karibia na update nyingi nyingi. Wacha nikuache na hii hapa.
Lakini panapokuwa wasanii hapakosekani jambo.
Mm.
Panapokuwa wasanii hapakosekani jambo lolote ambalo lazima litazungumziwa.
Hapakosekani jambo.
Basi bwana, uko Kigamboni kwenye msiba wa mwenzetu, wasanii walijitokeza kwa wingi sana.
Mm, mm. Ndiyo, ndiyo.
Alafu katika wasanii ambao walijitokeza, ndio ni wapongeze waliojitokeza kwenda kuzika, maana ule pia ni moyo Kigamboni.
Ndiyo, Kigamboni, ndiyo.
Ni moyo na upendo wa hali ya juu.
Mm.
Wasiokwenda pia huwezi jua, you never know, tusimhukumu mtu, huwezi jua, labda alikuwa kwenye changamoto, anaumwa, ana familia pia.
Kila mtu ana mambo yake, ndiyo. Labda naye alikuwa anaumwa na nini. Yes.
Kwa hiyo kama umebahatika kwenda, usihukumu watu ambao hawajabahatika kwenda kuzika.
Mm. Mm, mm.
Ile ni ibada. Kajala tulimuona msibani.
Ndiyo.
Mhm.
Kajala alikuja msibani na alikuja na usafiri moja heavyweight.
Mm.
Unajua bi Kajala anafanya naye mazoezi gym, na anaongeaga naye vitu vingi sana.
Ndiyo. Mm.
Kajala, yani mimi nimekuwa kama ndo msemaji wa ile familia. Msemaji wao.
Aristote. Mhm.
Yani ukizungumzia Masanja's family mimi ndo msemaji wao.
Mhm.
Yani lolote unataka kulijua kuhusu Kajala, kuhusu Paula, nifate mimi.
Sawa sawa. Mm.
Kajala alikuwa na, unajua Kajala sasa hivi ana mwenzie bosi mkubwa, nilishawaambia hapo, kuna siku za hivi karibu niliwaambia.
Mm. Unatuambia sisi tunasikiliza tu, au sio?
Tunasikiliza.
Nilishawaambia.
Kwa sababu wewe ndio unamjua shemeji.
Eh.
Shemeji na ninamjua na ninamfahamu na uwezo pia nao.
Sawa sawa.
Ndio.
Kajala alikuja na Range Rover.
Ni usiseme range, sema range.
Mm.
Range Rover.
Itendee haki range.
Au ukishindwa sema Vogi.
Ni inaitwa Vogue, eh?
Aseme Vogue.
Vogue.
Sasa sijajua sasa hapo kwenye range na Vogue.
Subiri, kuna Range ile ya Irene Uwoya nini?
Kuna Vogue na kuna range. Ile ni range.
Alafu kuna
Vogue.
Kuna Vogue, Vogue bwana
Vogue, Discover.
Vogue,
tusichanganyane sana. Hiyo hiyo.
Discovery ni nyingine.
Discover na Range ipi kubwa?
Discovery.
Usisahau kusubscribe, kulike
Discover kubwa.
Bwana sisi wewe nani wewe?
na kucomment. HBTV, HBTV.